Katika video iliyopita nilipoongelea kuhusu clef, inawezekana ilikupa maswali kama clef ni nini na inahusika na nini katika uandishi na usomaji wa mziki. Ni wakati sasa wa kupata majawabu ya maswali haya. Clef ni neno la Kifaransa likiwa na maana ya funguo. Clef huchorwa mwanzoni kabisa ya mistari ya stafu. Kazi kubwa ya clef ni kumuonesha mwandishi au msomaji wa mziki majina ya mistari ya stafu. Hii inamsaidia msomaji au mwandishi wa mziki kutambua ufunguo wa wimbo husika na unapoanzia katika mstari wa stafu. Kuna aina nyingi za clef, lakini nitazungumzia aina mbili za clef: treble clef au G clef na bass clef au F clef. Treble clef au G clef huchorwa kama inavyoonekana. Ncha ya G clef huwekwa katika mstari huu wa pili, na kama unakumbuka tulivyojifunza kuhusu majina ya mistari ya stafu, utagundua kuwa mstari huu ni G. Hii ndiyo sababu clef hii huitwa G clef. Kupitia G clef majina yote ya mistari inakuwa ni rahisi kuyafahamu, hivyo kurahisisha utambuzi wa ufunguo wa wimbo husika katika stafu. G clef hubeba sauti zenye pichi ya juu ambazo ni soprano na alto. Wengine wanapenda kuziita sauti ya kwanza na ya pili. F clef au bass clef huchorwa kama inavyoonekana. Alama hii ya ncha hukaa katika mstari wa nne ambao katika somo lililopita tumejifunza kuwa mstari huu hubeba nota F. Bass clef hubeba sauti zenye pichi ya chini ambazo ni tena na bass. Ili kujifunza kuandika clef, ni vizuri kujifunza kwa kuzichora katika karatasi nyeupe